Hazrat Abubakar alipochaguliwa kama khalifa, Waislamu walimuita kwa lakabu ipi?
Khalifatu Rasul,
Khalifatu Rasul maana yake nini?
mrithi wa Mtume.
Jina la mwanzo la Abubakar ni nini?
Hazrat Abdullah bin Abu Quhafa.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana. Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muhammad Saleh, natokea tawi la Kisesa. Tupo katika kambi ya malezi katika tawi la Kisesa. Mbele yangu ni mwanafunzi, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Samson, natokea tawi la Gambasingu.
Anza. Khalifa ni nani?
Khalifa ni mtu anayechaguliwa na Allah kusimamisha kazi ya dini baada ya kufariki kwa mtume yeyote.
Khulafa Rashid ni nani?
Makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huitwa Khulafa Rashidin.
Khalifa Rashid ni nani?
Khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa mmoja huitwa Khalifa Rashidin.
Khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Abubakar Sadiq radhiallahu anhu.
Khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Umar Faruk radhiallahu anhu.
Khalifa wa tatu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Uthman Khani radhiallahu anhu.
Khalifa wa nne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani?
Hazrat Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu.
Ni nini mradi wa mashekhe? Mashekhe wawili ni nini?
Hazrat Abubakar na Hazrat Umar radhiallahu anhu huitwa masheikhani.
Sheikhani walikuwa na nasaba gani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Wote wawili walikuwa baba wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufariki kwa Mtume alikuwa makhalifa mmoja baada ya mwingine.
Jina la Hazrat Abubakar ni lipi?
Hazrat Abdallah bin Abu Quhafa.
Hazrat Abubakar Sadiq alizaliwa wapi?
Maka.
Abubakar alikuwa ana cheo gani kabla ya kusilimu?
Alikuwa anatoa hukumu kwa makosa ya jinai kama kuua na faini zake.
Ni nani anayemchagua khalifa?
Mwenyezi Mungu anatumia waaminio kumchagua anayemtaka yeye kama halifa.
Mungu anavyo vigezo gani kuchagulia khalifa?
Mwenyezi Mungu anachagulia halifa kwa waaminio watendao wema.
Hazrat Abubakar alipochaguliwa kama khalifa, Waislamu walimuita kwa lakabu ipi?
Khalifatu Rasul,
Khalifatu Rasul maana yake nini?
mrithi wa Mtume.
Jina la mwanzo la Abubakar ni nini?
Hazrat Abdullah bin Abu Quhafa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa Abubakar lakabu gani?
Sadiq.
Taja jina baba yake Hazrat Abubakar.
Abu Quhafa
Hazrat Abubakar alikuwa na miaka mingapi aliposilimu?
alikuwa na miaka 38.
Sayyidina Abubakar alikuwa anafanya biashara gani?
Alikuwa anauza nguo.
Ni sahaba gani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashauriana naye zaidi?
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Wakina nani walijiunga na Islamu sababu ya Hazrat Abubakar radhiallahu anhu?
Hazrat Uthman Hani, Hazrat Zubairi, Hazrat Abdullah Rahman bin Auf, Hazrat Saadi bin Wakas radhiallahu anhu na wengine.
Taja jina la mtumwa wa Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliyekuwa anawaletea maziwa wakati Mtume na yeye walikuwa katika pango la Thauri.
Fahira.
Katika safari ya Hija, sahaba gani alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zawadi ya kanzu mbili?
Hazrat Zubair radhiallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliyekuwa akisoma Qur'an mpaka makafiri walikuwa wanakusanyika kumsikiliza.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Taja jina la sahaba aliyesilimu na aliyeleta mali yake yote.
Hazrat Abubakar radhiallahu anhu.
Mali ya Sayyidina Abubakar ilikuwa kiasi gani wakati aliposilimu?
40,000.
Hazrat Abubakar alikuwa na umri wa miaka mingapi alipochaguliwa kuwa Khalifa Rashid?
Wana umri wa miaka 58.
Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tulipopawa lakini kila mmoja aona, kila pande duniani uchafu umejazana, basi tujitahidini sana kuelimishana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.